Na mambo vipi mwanamichezo, habari yako mtazamaji wetu wa PMTV. Mimi naitwa Kaina na leo tumepata wasaa kuketi na mdau wa soka, mdau wa michezo, lakini shabiki mwanachama wa Young Africa Mboto. Huyu bwana ukimuona ujue lipo jambo ambalo linaenda kuzungumzwa na si lingine, tutagusia mengi zaidi ambayo yanaendelea katika anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na wananchi Young Africa kuelekea kilele ya siku ya mwananchi Yanga Day, lakini bila kusahau usajili ambao umefanyika. Wenyewe wanakuambia mwakani tena. Kipi ambacho kinawapa imani? Matumaini yao ni yapi kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara? Nipo naye hapa tutuambia mengi zaidi ambayo tutaenda kuzungumza, lakini kuambia PMBet ndio habari ya mjini. Hakikisha unabashiri kupitia PMBet kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama www.pmbet.co.tz. Nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Mboto, mambo vipi?
Kama kawa, niambie.
Zima.
Ah, wa afya, si unaona?
Nasubiri uzi mwingine utoke. Naona huu mliupokea sana kwa asilimia kubwa.
Tumeupokea kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi tunasubiria jambo jipya litoke. Mimi alikaa Mwetundu ananichelewesha.
Kwa nini?
Ananichelewesha anitolee jezi yangu.
Amesema siku mbili hizi jambo linakuwa hewani.
Mbili hizi vipi hali? Mwambieni nikimkamata atajuta.
Za wenzenu mmeziona?
Anachelewesha zile nimeziona.
Zipoje?
Kama mifuko ya zamani ya kuna mifuko ya mistari mistari.
Walikuwa wanabebea watoto sana shule au?
Shule tulikuwa tunabebea, sio walikuwa sema
Tulikuwa, yes.
inawezekana wewe zama za mabegi. Sisi tulikuwa tunafunga vile tunaweka ndio ni tufuko tule tudogo tudogo.
Kwa nini mifuko Mboto? Jamani, unajua tajiri amewekeza pale, unaniambia mifuko, unajua nakwambia ubaya ubwela.
Mungu awasaidie sana kwa sababu ni watu ambao wana tabia nyingi mbaya.
Sawa, Mboto, tukigusia Young Africa mambo ni mengi kweli. Kwanza kocha alitambulishwa, watu wakapata mitihani kweli, wakawa na mafunzo kutamka jina la mwalimu. Wote tayari ushajua anaitwa nani?
Mimi najua Manqoba Ngiti.
Nani?
Manqoba Ngiti.
Hapana huyo.
Shauri yako sasa, kama hutaki shauri yako.
Anaitwa nani?
Manqoba Ngiti.
Mbona sisikile nywe?
Sasa hivi tunaanza kuwa kama Wahadzabe sasa hivi.
Mtihani?
Unaweza kuongea kama na ule Chaba, unamjua Chaba? Kuna Chaba alafu kuna mwingine yule anaitwa
Ule msemaji wa Hadzabe.
kuna Chaba alafu kuna yule mwingine anaitwa mwenzake Chaba anaitwaga nani yule? Ndio
Anatembea naye sana.
sasa hivi ina maana tukiweza kulitamka vizuri jina la Manqoba Ngiti, basi Hadzabe sisi tunakaa nao na tunapiga nao story vizuri kabisa.
Kizabe, Hadzabe. Wanasema jina gumu ila yeye mapema sana lilikuwa.
Hakuna kigumu chini ya jua. Hakuna kigumu chini ya jua.
Kama jina limetisha hivi, yaliomo yamo kwa mwalimu?
Wewe umeona mazoezi tu, unaambiwa kwanza amewang'ang'ania wachezaji wapige, wahakikisha unapiga nguzo. Yaani unapiga nguzo, yani unapiga mpira papo unaenda kupiga kwenye uliangalia mazoezi ya Yanga.
Oya, uilenge nguzo, yani ushuti likalenge nguzo.
Ukapige pale urudi, la sivyo uendi vyumbani. Basi ile ndio taratibu yake yani.
Kila mtu atafunga mwaka.
Ile ndio taratibu yake, yani kwamba kuna utaratibu ameuweka mwalimu wa kupiga mipira ya aina ile, na ilifikia hatua katika siku alizokuja zile chache ilikuwa chakula labda umewekewa vitumbua, maandazi na nini. Kwa hiyo unatakiwa yani lile andazi unalichukua unalirusha kwenye bakuli lako. Yani wewe unakaa kama kwa huku sasa muulize Max Nzengeli.
Mboto. Pole pole bwana. Pole pole ndo.
Muulize Nzengeli.
Mbona midi andazi unailusha?
Yani unachukua hivi unarusha kama basketball hivi pap.
Uingie.
Kuna aina fulani ya urushaji wake. Kuna aina fulani yani kama kwa watu tuliocheza gololi ndio tulikuwa tunajua una kinyukwa unakirushaje. Pap.
Kwa hiyo kuniambia hadi kwenye chakula mazoezi, yani hakuna kupumzika hivi.
Watu hawajala siku hiyo.
Nafunga booster kweli kweli.
Watu hawajala. Yani we uliza utaambiwa watu unarusha ile pap.
Ni mazoezi muda wote.
Kwa hiyo kikienda kile kikishadondokea pale pap, kimeingia cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kama amekugea vitafunwa sita, maana yake vikiingia vitatu wewe unakunywa chai. Vikiingia viwili chai unywi. Na hivyo hivyo kwenye ugali, wali, matonge ya mwanzo, matonge 10 ya mwanzo unatakiwa urushe yaende mdomoni. Kwa hiyo unawekea mkono kwa huko.
Ndio.
Likigonga hapa shauri yako.
Huo ndio ulaji wa wachezaji wa Yanga.
Na shingo inakuwa imeshikiliwa huko. Kwa hiyo sio tena ufuate tonge yani uende hivi.
Utulie.
Yani wewe unatakiwa unatulia, umekaa hivi.
To.
Alafu unarusha.
Mambo ya mwalimu gani?
Manqoba Ngiti.
Mambo haya.
Ai.
Tukigusia usajili pia tunaona mmefanya balaa lenu kwa upande wa usajili, tumeona vyuma vipi ambavyo vimetambulishwa na wananchi Young Africa. Wewe kwako kwanza, usajili uliofanyika msimu huu unaupa asilimia ngapi na umekupa matumaini gani kuelekea msimu ujao?
Mimi kwanza kwenye swala la usajili sinaga shaka na Engineer Hersi maisha yote. Msimu uliopita huu 25-26 ni msimu ambao ulikuwa na changamoto kwa sababu tuna wachezaji wetu kadhaa walikuwa na majeraha akiwemo Dickson Job, Clement Mzize na nani mwingine, Pacome ni mwishoni mwishoni huko, lakini kuna wale ambao walipata majeraha mwanzoni, wale ndio walikuwa wametusababishia.
Clement Mzize, Pacome,
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kinyonge kinyonge kwa sababu tunahofia akiumia Dube sasa pale, akiumia nani yule
Ameumia Jobu,
Depu, akiumia nani, unasemaje yani kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Tukawa tunajaribu kuumia vichwa, lakini sasa hivi ina maana unaona pale pana Peter Shalulile, pale pembeni pana Sheikh,
Tu
unakuta kwa yale mazingira na ile hali, kuna hali ambayo unasema hata ikatokea kuna dharura au mmoja ameenda kuoa, basi mwingine anaweza akaendelea na shughuli zake. Inawezekana anaingia mtu yani, afile mtu asigale munu, afile munu asigale munu, yani kwamba aliyekufa mtu na aliyebakia huku duniani naye mtu vile, yani kazi ni ile ile.
kwamba akitoka mtu anayoingia mtu, ndio maana ya kwamba ni kazi ni ile.
Kwa hiyo sasa hivi sisi tumejipanga na mwaka huu ataisoma.
Kwa hiyo ile kauli mnaosema mwakani tena ni hili balaa la usajili mlolifanya, ama kuna kitu kinawapa matumaini kwamba mwakani mnajiona tena mabingwa?
Ni kwanza usajili, hilo la kwanza ndio top top. Usajili ndio kitu ambacho sisi kinatupa heshima au kinatupa kiburi cha kuamini kwamba baada ya hapa hakuna tena jingine. Nafikiri umeona hata mchezaji mwingine amesajiliwa jana, ametangazwa.
Faruk Komara, beki kitasa,
Wewe yani ule keshawahi kumkabaga mtu akawa, yani mpira umeisha, wale watu ndo wanamwambia wewe mpira ushaisha, alikuwa anaondoka naye, yani wanaenda naye hivi, wanaondoka wote, kaenda kupanda kwenye basi lao,
Anaendelea kumkaba, yaani anamkaba kwenye basi.
kaenda hadi kwenye basi lao, watu ndo wanamstua, sio letu hilo, na mpira ushaisha, ndo anastuka, hamkuniambia.
Mimi nikajua bado, kwa maana wajipange,
Ndio yule bwana. Kwa hiyo yule ana unamfahamu mtu mmoja anaitwa Gennaro Gattuso, alikuwa mchezaji wa AC Milan, aliwahi kumkabaga nani, akawa anatembea naye, unaambiwa ile akienda kuongea yuko mtu yuko na kocha yake Gattuso kachukua maji anakunywa, yuko kwa hapa, anapewa maelekezo pale, wameenda wale wachezaji sio wamejikusanya, wana maongezi yao wanafanya, na Gattuso kaka kaingia kwa hapa anasikiliza maelezo yao, lakini hayafuatilii kule, amekaa na huyu hapa, ndio anachokifanya yule bwana.
bado anaendelea kumkaba. Faruk Komara, balaa lingine mjini.
Mungu Baba, unajua itafika sehemu kwa sababu TFF kama umewaona kama wamepanic hivi,
Kwa nini
atakayegomea vyumbani, atakaye sijui fanya hivi, yani zile ni kupaniki, tutakata, yani ile wamepanic hivyo kwa sababu anajua kabisa kwamba yani kama hali ambayo imestua, haijaistua tu Simba, imestua mpaka TFF na bodi ya ligi kuona kwamba tunakoenda huko hawa watu tuwekeni hivi.
pointi 5 zinakatwa?
Wameshindwa tu kutaja sheria moja ya kuifukuza timu ya Yanga ikashiriki mashindano kwenye mkoa au nchi inayotaka, lakini wapo tu ndio hawajaweza kuweka ile, lakini na uhakika watakuwa kwenye michakato ya kupata kuweka ule utaratibu kwamba jamani, kutokana na usajili wa Yanga namna hii basi waondoeni.
Mboto, kumekuwa na maneno mengi mara baada ya tetesi kwanza kuanza kwamba Yanga mnataka mumshushe Peter Shalulile, miongoni mwa wachezaji bora barani Afrika. Ukizungumza jina lake kila mtu anajua historia yake, lakini mara baada ya kumleta tunakwambia bwana pale mbona mmesajili kibabu kingine, kwamba ameshaisha, angekuwa bado wa moto wala asingekubali kuja Young Africa. Usajili wa Peter Shalulile kwako wewe una imani naye gani kuelekea msimu mpya, na je, unaupa asilimia ngapi kwake?
Unajua kanga za zamani zilikuwa na maneno chini, zina maneno sijui kitu gani, ulizani utanikomoa, langu jicho langu jicho, sipigani sijui na nini, ndio walichokuwa wanakifanyaga zamani.
Chini ulizani utanikoma maneno ya kuambia
Kwa hiyo ile wameirudisha, yani sasa hivi kwa sababu wameimodify, sasa hivi wale ndio tunawaita kanga. Yani yoyote anayezungumza hivyo ni kanga, wameimodify kwamba wameitoa kwenye maandishi, sasa wameiweka kwamba iwe kutoka kwenye fasihi fasihi andishi kuja kwenye fasihi simulizi.
mdomoni,
Kwa hiyo sasa hivi sasa wao kazi yao ni kusimulia, unajua Peter Shalulile amefanya hiki na hiki, kwa sababu kwanza hao wao ndio waliosema haiwezekani, wale wanafanya hivi kwa sababu ya uchaguzi wao. Ina maana wale hawezi yule, unajua hiyo hela iliyotajwa ni kubwa sana.
hela nyingi sana
Alafu mara wameambiwa tayari, wanamuona Shalulile anakaa anakwambia kwamba wananchi, kuna mmoja yuko kwenye kiti hivi amevaa kama t-shirt nyeupe hivi, Akasema wananchi, yani kumbe anajuaga, anafuatiliaga. Yule alikuwa anafuatiliaga kipindi kile Haji Manara alikuwa akisemaga wananchi. Shalulile ile anaijua. Na hata kipindi tumekuja kucheza nao, tulicheza nao, kuna mechi moja ambayo ilipiga nguzo ikaingia ikarudia Stefano Azizi yeye.
Ilikuwa kwao. Aziz Ki, yes.
Yeye Shalulile mwenyewe aliingia vyumbani mwao kule akawa amekaa na anasema, kwa sababu sisi tulitegeshaga zivi maiki. Akawa anasema wananchi, akapigwa na ule mwalimu wake.
Kwa kumbe Shalulile ni mwananchi kabisa.
Kasa leo kitambo hata aina ya jezi alizokuwa anazivaa zilikuwa zinavalika za staili yetu.
Kitambo.
Kwa hiyo mwalimu wake yule alikuwa anaitwa yule nani alikuwaga yule wanajina wanafanana na mchezaji wake wakati. We bwana we nawe majina umeyasahau?
Nani wa Mamelodi?
Mamelodi Sundowns yule anaitwa nani?
Anafanana na mwalimu
Mwalimu na mchezaji majina yao yanaendana endana.
Mokoena.
Mokoena. Yule Mokoena akaja kumpiga bao la mgongo. Wewe usiwaendekeze hao. Akamwambia no, imenitokea tu mwalimu, yani imemtokea. Na nafikiri wishing yake siku moja ilikuwa aje kuchezea Yanga. Kwa hiyo unaposikia mtu anakwambia haiwezekani, wameleta mtu mzee, sijui nini, hawajaanzia kwenye
Hana pa kwenda, wanasema alikuwa hana pa kwenda.
ana pa kwenda kwake ana. Yani walianza kuzungumza. Yani wewe ukitaka kuona watu ambao wanashindwa kusimama kwenye nani, walianza kusema tunamleta. Wakaja wakasema wale wameingia kwenye nani tu, wameingia kwenye siasa, hawatomchukua.
Siasa.
Baadaye wakasema tumewachengesha, tumewaongopea, wakaleta eti na wao wana hadithi zile kama za yule ngoma nani, yule ngoma wa Simba yule, wakasemaga ho Yanga walimtaka, Yanga wamtake mtu.
Wasimpate.
Tulimzuia sisi Ghalibu siku moja, tumekaa na Ghalibu tukamzuia. Ghalibu kwenye maandiko yake akawa amemwandika mtu mmoja hivi.
Yupo wapi?
Kamwandika nani, kiongozi wa Simba mmoja.
Alikuwa anataka kumsajili.
Anataka kumsajili
Yaani Ghalib alitaka kumsajili hadi kiongozi wa Simba.
kiongozi wa Simba, watu acha acha.
Au ndio huyo ambaye anasemekana anachekea chooni Simba ikifunga? Maana kuna mtu nasikia Simba ikipoteza anachekea chooni.
Sio, yani huyo anaipenda Simba kweli kweli.
Huyo anaipenda Simba eh?
Yani Ghalibu akasema sasa unajua kwenye majina akawakaandika watu akamwambia huyo sio mchezaji huyo. Akasema yeye namtaka tu kwa sababu huwa anaweza akawa ananisaidia kwenye maongezi, kwenye mambo ya social media nini hivyo.
Ule ni kiongozi mkubwa.
Ni mtu mkubwa tu wa Simba. Watu ndo wakamwambia hapana, usifanye hivyo, tutagombana nao, itakuwa sio vizuri.
Nani?
Hivyo tu hajachukuliwa mwalimu wao au kiongozi wao au nani wao, wameenda kuyafanya Jangwani. Haya ndio unawachukulia kiongozi wao.
Unafanya nini?
Kuyakata. Sasa hivi ukiwaona wale, wewe ukiwaangalia tu. Wewe angalie afu angalia wana Pampers. Hawana. Fukuza hilo eneo wasikae.
Mbona Kizulu kipo? Maana nasikia Shalulile bila Kizulu hamwezi kuelewana. Na wewe ujumbe unao watu wa Shalulile.
Kuna ile pasopa wena kunjani mfeto
Hivi ukimfikishia saa hizi salamu umkaribishe Tanzania. Umwambie kwamba mshaye kumfunga Simba 5 nini.
kwa Kizulu. Akunjano mfeto anana tano. Unanani kwa sababu wale wana kama kiazabe fulani, wana kama kinani, na yeye unaweza ukampigia mule mule tu anakuelewa kwa sababu kashapitia pitia huko.
Sawa, kuna bado mambo yanazungumzwa kwamba bado hamjamaliza. Inatajwa namba 6 ambayo hiyo ni surprise, pengine wananchi mkaja kushangaza wengi, na inasemekana Faisal Salum Abdallah yupo na timu yake, lakini kama dili tayari lishaisha na mwananchi, mna kila dalili ya kumrejesha tena katika timu yenu. Wewe kwako, ikitokea Faisal akarudi tena kwenye timu yenu ya Young Africa, unalipokea kwa ukubwa gani?
Kwanza mimi nikupe tu siri moja. Kwenye familia yetu sisi Wazalamu wanasemaga alompenda baba ndo mama.
Alompenda baba?
Ndo mama. Yaani kama baba yetu sisi anatuletea mama, anatuambia jamani, nimekutana naye kule huyu, lakini kuanzia sasa huyu ndo mama yenu.
Unaimaanisha nini hapo? Ndo mama yenu.
Wewe unapinga? Haya sasa Engineer Hersi ndio kesha tuletea sasa ndo Faisal huyu hapo. Wewe unapinga?
Kwa nyinyi mnamtaka?
Yaani kwanza swali langu la kwanza nakuuliza, wewe unapinga?
Si vingi.
Faisal, nikupe siri moja. Faisal ni mchezaji mzuri. Aje Yanga, asije Yanga. Hiki kitu yeye anakijua na nishamwambia hata yeye kabla hajaja Yanga mara ya kwanza.
Ndio.
Nilishawahi kumwambia.
Amwambia vipi?
Mimi niliwahi kumwambia wewe ni mchezaji mzuri. Yaani una uwezo, wewe una kipaji. Kuna watu sio kipaji, kuna watu wana uwezo ule wa darasani. Wewe sio darasani, yani wewe ni talent.
Wewe una kipaji, wewe ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo akaja akaingia Yanga, bado ikawa ni hivyo hivyo. Akawa anaonyesha ule uwezo wake. Alifanya tu mazira machache tu, aliwakwaza watu. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi walikwazika, hata mimi nilichukizwa. Kwa ugali sijui kitu gani.
Habari za ugali sukari au?
Yaani kuna vitu fulani ambavyo mimi kilichonikwaza kipindi kile ni kwamba kuna vitu vya ndani. Hata kama sio ugali na sukari, inawezekana mkacheza msile kabisa. Lakini kuna maeneo ya kwenda kuzungumza. Yaani ni kitu ambacho hata leo Simba wanachokifanya kwa Mangungu pia nao wanakosea, lakini hilo tutalizungumza baadaye kwa sababu sasa tunaizungumzia Yanga. Au sivyo? Si bado tupo. Yaani nakuonyesha kwamba madini bado yako mengi. Umeelewa? Kwa hiyo yani kiuhalisia Faisal ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye akitangazwa anaenda timu yoyote. Timu anayoenda Faisal Salum ni timu ambayo itampokea na itakuwa na shangwe zote na watampenda kwa kiwango kikubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kama Faisal Salum ni mtu ambaye mimi peke yangu kwanza, mimi binafsi, mimi namuheshimu sana kupitia talent yake.
Sawa. Mboto, una lolote la kuwashauri ndugu zako na hii migogoro inayoendelea? Maana vita wanagombana wenyewe kwa wenyewe huko. Mara wanasema oh, Mangungu hafai, wengine Magori hafai. Hii migogoro ambayo inaendelea, unawashauri nini ndugu zako kuelekea msimu ujao unaoshadhihirisha kwa mwakani tena? Upo upande wa nani kwanza?
Mimi niko tu upande wa mpira.
Upo upande wa mpira.
Mimi napenda soka. Sawa bwana? Mimi nishawahi kuzungumza hata kipindi fulani kwamba pakiwa kuna mapungufu fulani, aliwahi kukoseaga mchezaji anaitwa Chasambi, alijifunga goli. Baada ya kujifunga wale watu wakamtukana wa Simba, watu wakafanya hiki, unaona. Hapana, yale ni mambo ambayo yanatokea. Hata sisi kama umeona kuna mechi ya sio ilikuwa ni Mwamnyeto, alafu kulikuwa na mechi pia Azam walicheza na Simba.
Mwamnyeto, Dodoma. Ibrahim Bacca.
Acha Azam na Simba mechi ya juzi kati hapa, nani ule alipiga sijui kichwa sijui aligonga hivi mpira ukaenda ukaingia golini, sijui alikuwa nani.
Azam na
Ni vitu ambavyo kimpira ni vitu vya kawaida sana.
Yaya zaidi.
Na of course, na niliwaambia watu, nikawa nagombana nao watu wa Simba, amna wewe unaongea unatucheka. Nawaambia hapana, tukizungumzia uhalisia wa mpira, uhalisia wa mpira haupo hivyo. Yule amepiga, kuna muda mtu unaweza kutaka kuupiga mpira ukae hapa upige uende huku, lakini baada ya kuupiga hapa ukaupiga kwa pembeni, ukaupiga pap, alafu badala ya kwenda huku mpira ukazunguka ukarudi na mtu akajifunga. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kuhusu linaloendelea Simba, mimi binafsi nasema wanamkosea Mangungu, kwa sababu kama ni mwenyekiti apewe heshima yake. Kama kuna utaratibu wa kutaka kumuondoa, waje wafanye taratibu zao za kumuondoa. Zipo taratibu za kumuondoa kiongozi, si muda utafika wa uchaguzi, au sio bwana? Hawezi kukaa yule milele, ana miaka yake 4 sijui 5, sijui ndio mwaka wa mwisho ameshamaliza.
Amemaliza wa mwisho.
Basi ina maana wao wasubiri, malizaneni kwa usalama tu. Yaani ni sawasawa na unapomnyanyasa mtoto wa kufikia. Yaani unamfukuza, unamnyanyasa, wewe shenzi, muda wa kula, wenzake wanakula, watoto wako wewe uliwazaa wewe wanakula huku, yeye unamwambia akachote maji. Yeye si unamwambia hivi, mtoto yule baadaye kwa Mungu alivyo anakuja kumpashani moja hivi ya ajabu sana.
Kwa Mangungu kama mtoto wa kufikia.
Kama mtoto wa kufikia, kwa sababu kila jambo baya linamkuta yeye.
Anaonewa.
Simba isipofanya vizuri yeye, Simba ikifanya hivi, kwa mfano Mo Dewji ananiangusha sehemu moja tu. Simba umsikie akizungumza, lakini Simba ikiingia robo finali tu, Mo Dewji ndio unamsikia anazungumza.
Na kwenye dabi
Yeye ndio unamsikia anazungumza, unajua hiki, unajua kile, unajua hiki, unanielewa sijui. Kwa hiyo kwa staili hiyo Mo pia naye anachemka kwa sababu haonekaniki huyo. Sasa sijui ni kwa sababu ya pesa alizonazo. Mangungu anatukanwa, lakini kuna siku inawezekana atakapoondoka Mangungu, atakaposema sasa muda wangu umekwisha, anaondoka. Wewe ambaye unayekwenda, kwa sababu nilisikia juzi Magoli kwenye redio fulani alipigiwa simu akaanza kuzungumza na mkandi yule, ilitokea mpaka mwandishi wa habari redioni alikuwa anabishana na Mangungu. Kwanza mimi Mangungu alikuwa na moyo mzuri, alikuwa ameendelea kukaa. Mie unanikuta mwenye kinyangalilo, kinyangalilo.
ungefanya.
Kwa sababu mie afkasi wa makabila hayo matatu, mie Mzalamu, Mluguru, Mdengereko. Hayo makabila yote yananongwa, yanalawama.
Ungefanya.
Mimi tunabishana bishana, nainuka naondoka.
Kwanza mimi hata ukinioji, umeniuliza swali, niache nimalize. Lakini eti unaniuliza swali, unajua si kitu gani kitu gani hapo, unajua yani unajua. Mimi nainuka zangu naondoka. Kwa sababu naonaga ya nini niendelee kukaa. Namkumbuka Steve Nyerere, Steve wake. Umeelewa? Kwa hiyo Mangungu anaonekana yani watu wanamdharau, wanafanya hivi hadi nimeona yule mwandishi juzi anabishana bishana naye. Yani unabishana naye zifu wewe ndio kiongozi wa Simba. Hapana, uliza maswali ya kimichezo. Muulize maswali ya kimichezo mzee, pana kasoro iko 1 2 3. Wakati analielezea mwache amalize. Lakini unapoenda kumkatisha mpaka Mangungu akapanda tempa, haiwezekani, kwa nini bana? Akasema kwanza nyinyi huyu anaharibu kipindi. Alisema hilo neno. Huyu anaharibu kipindi. Maana yake ni kwamba mnamkosea. Kwa hiyo hata kina Magoli wote ni wazee wetu, ndio wakubwa zetu. Wale wanao wanatakiwa pia watumie busara za kiuongozi, kwa sababu leo yuko Mangungu, hakuna mtu anaweza akakaa akapendwa yeye kila siku. Atatoka Mangungu, utakuja wewe. Wewe pia na wewe kuna watu wako ambao hawatokukubali. Ndio mfumo ndio huo.
Sawa Mboto, mimi nikushukuru, ila nilikuwa naomba kitu kimoja tu. Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo ndugu yangu. Mmesema mwakani tena, na maana mmeshathibitisha kwamba mnyama hawezi kutoboa. Kuna dalili gani ambazo unaziona mpaka sasa hizi? Kwa
Kwanza nilisikia taarifa hapa katikati wanataka kuwafukuza wale wachezaji wao waliowasajili.
Yaani wale waliosajili msimu huu?
Wawafukuze, yani kwamba wawadai hela zao waondoke zao.
Kwa nini?
Sio hawajaonyesha kiwango kizuri, si wako wametokea Rwanda huko, wametokea Rwanda huko.
Kwenye michuano ya CECAFA. Kuna mshambuliaji huyo
Wanasema sijui ana mikimbio fulani hivi. Nilicheka.
Skoro msimu uliopita.
Wewe una akili. Wewe una akili, ulishamuona. Nitafutie video zake anafunga magoli.
Wanasema yule atashani kwenye dabi.
Atashaini ndio nini bwana wewe? Atashaini? Kama yule Lushain Delek alipata shida kwa mtu hata kukimbia hawezi. Yule nani yule Alan Okello. Alienda akamsumbua sumbua. Okello hajui kukimbia yani mambo ya kukimbizana man to man hivi. Okello hawezage, Okello anataka mahali pap kaachia pale. Lakini Okello siku moja alikimbia naye, aliona kabisa anampima umri. Ikagundulika bwana mkubwa ana miaka kama 73, 74 hivi. Yule Rusheni sijui nini yule ambaye anaweka hata kwenye macho anaweka vilenzi, mnawekaga nyua na
Ndio alivyo. Ndio alivyo.
Nani si mnawekaga? Mbona wewe yule sana kilenzi anaweka kaweka anawekaga vilenzi ile kurudisha nani, kwa sababu macho yake tayari yana nani yana ukingo zile za kuonyesha ule uzee ule. Mtu mzima akiwa anazeeka zeeka, si unajua kuna ile kama nyeupe kwenye macho. Ndio Rushaini anayo ile. Waambie atoe kile kinani.
Sawa, kombe lenu wanasema mtalipata kwenye dabi.
Hilo walotuibia.
Si mmeibiwa wanasema. Kwani mmeibiwa kweli?
Walotuibia. Wameiba sasa watu kukatisha. Sasa wewe jiulize kupita tu fia watu wamepita nalo. Haya wangesema ndo anakaa masaa matatu. Sio wangeiba na jengo lile. Tabia hiyo sio nzuri ya kuibaiba vitu.
Wangeiba na nini?
Jengo yani pale, yani kama mashabiki wa Simba wangekaa masaa mawili au matatu. Wangekaa masaa mawili au matatu. Wallahi nakuwa pia lile jengo la Yanga wangeondoka nalo. Wangekimbia nalo. Kwa hiyo sasa ili kuepusha vile, sasa hivi tunataka iwe kwa utepe na tunataka feed force wao wanakuja wanasimama pale. Kama wanapita wapite kule na tunamwangalia mtu yule sio huyo anaingia huyo. Sio akatuibia LC wetu, sio akaondoka naye. Wakaenda wakamwambia haya kuanzia leo jitangaze wewe Simba. Hawa watu hawashindi kama watu wameweza kufanya mambo yale hadharani. Ai, timu kulikata.
Shukrani Mboto.
Asante.